Maneno 7 msalabani. Hakuna kitu kama matamko, hakuna kitu kama ukiri, hakuna kitu ambacho kitatufanya tuwe huru, tuzungumze na mtu, tuwe na ushirika na mtu kama maneno. Kama mtu hajaongea, wewe huwezi ukaunda naye urafiki, wewe huwezi ukawa naye ushirika, kwa sababu hujui wazo lake. Hakujibu, kakaa kimya, huwezi ukajenga mahusiano. Ama uso wake unavyoonekana inaweza ikatambulisha, lakini hata uso usipoonekana huwezi ukaunda chochote kile. Yesu kutamka maneno 7 msalabani. Namba 7, namba ya ukamilifu. Yaani ni namba ambayo imekamilika. Namba 1, namba ya Mungu mmoja. 2, namba ya ushahidi. 3, namba ya utatu wa Mungu. 4, namba ya dunia, kwa sababu pande kuu 4 za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Namba 5, namba ya neema, kwa sababu kulikuwa kuna vidonda vitano. Kidonda hicho kwa ajili ya msumari, na kidonda hapo, na kidonda mkononi, na kidonda mkononi, na tena mkuki katika ubavu. Vidonda vikuu vitano vinaonyesha neema ya Mungu. Tumekombolewa miguu yetu, mwenendo wetu kwa misumari ambayo iliyopigiliwa kwenye miguu. Tumekombolewa kazi ya mikono yetu. Sisi kazi ya mikono yetu si kazi ya laana. Yaani hii misumari na damu iliyotoka katika mikono yetu, tukikigusa kina neema yake, tukikigusa kimekombolewa, tukikigusa kina laana, tukikigusa iko damu ya Yesu, tukikigusa kimetakaswa. Hata unapofanya kazi kwa mikono yako imekombolewa. Lakini tumekombolewa pia kwa mkuki. Katika mioyo yetu kukatoka damu, katoka katika damu karibu na eneo la moyo, hapo kifuani, hapo karibu na moyo au bavuni. Tumekombolewa pale ili tuna ushirika na Mungu, tutembee na Bwana, tuna ushirika wa karibu. Wanawake wamekombolewa kwa sababu ya ule mkuki, kwa sababu ya mkuki ule wamekombolewa kupitia ule mkuki, kwa sababu walifanywa au waliumbwa, walitengenezwa kupitia ubavu uliotoka kwa Adamu Hawa. Kwa hiyo mwanamke naye amekombolewa kupitia hapo mkuki kwa silaha. Mwanamume amekombolewa kwa taji ya miiba, kwa sababu yeye ni kichwa. Kombolewa kwa taji ya miiba. Kombolewa kwa taji ya miiba. Taji ya miiba maana yake laana. Yaani maana yake damu zilipochuruzika zile za kichwa, si kumkomboa mwanamume tu, lakini ni kutukomboa chini ya laana. Hatuko chini ya laana. Hata miiba na michu.